P. Ushahidi wa ndani part 1P. Kama kuna part 1P maanake kuna part 1A. Haleluya. Kuna part 1A. Part 1A, tulikuwa na part 1, part 2 mpaka ikaendelea. So hii tutaita part 1P. Naita part 1P kwa sababu tunataka kuangalia, andika subtopic kwamba kipengele cha kutambua kwa roho au uisho. Hicho ndio kitu tutakuwa tunaenda nacho katika mtiririko huu wa part 1P. Kipengele cha kutambua kwa roho au uisho. Hicho ndio tunaenda kutembea nacho Jumapili hii, Jumapili ijayo mpaka tena tumalize. Kipengele cha kutambua kwa roho au uisho. Hicho ndio kile tunaenda kujifunza. Hii ni moto, ni kali kabisa, ni nzuri ya ajabu. Ni nzuri ya ajabu. Utafurahia kabisa, utapenda. Ushahidi wa ndani part 1P, kipengele cha kutambua kwa roho au unaweza ukasema uisho. Haleluya. Uisho. Tunataka kutembea katika huo mtiririko leo. First Samuel chapter 3 verse 16. Tuwe na msomaji pale atakayenisaidia. Nafikia kule kwingine hatukuingia kwenye Samueli mwenyewe, lakini leo tulikuwa tunamgusia tu Samuel, lakini hatukusoma maandiko yale. So leo tutasoma maandiko ya Samueli kuona vile Samueli aliitwa na Mungu. Aliitwa na Mungu. Samueli wa kwanza. 3:19. Tuanza na 3:19 kwa kwanza. Tunaweza kunisomea? So uwe makini, naomba la kwamba uwe makini, uwe msikifu mzuri, sikiliza kwa makini kwa hizi habari. First Samuel chapter 3 19 inasemaje?
Samueli wa kwanza 3:19. Samueli atakuwa
Ona Samueli akafanyaje?
akakuwa akakuwa
Samueli akafanyaje? So kama mtu amekuwa, kuna wakati alikuwa hachakuwa.
mtoto.
Si ni kweli? Kuna wakati alikuwa hachakuwa, yani alikuwa mtoto, sasa ni kama kusema kuna wakati ulikuwa mtoto, sasa umekuwa mtu mzima. Tuko pamoja? So tunaanza na kusema Samueli akakuwa naye.
Bwana, naye Bwana alikuwa pamoja naye
So akakuwa naye, Bwana akakuwa pamoja naye.
wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Nani huyo? Samueli.
Samueli.
Haleluya.
Amen.
So tunaona Samueli akakuwa, mstari wa 19. So Biblia inatoa commentary kuhusu maisha ya Samueli kwamba ni mtu aliyejijenga vyema. Haleluya. Biblia inatoa commentary kuhusu maisha ya nani? Ya Samueli. Inatoa comment. Haleluya. Biblia inatoa commentary kwamba kuhusu maisha ya Samueli kwamba ni mtu aliyejijenga vyema. Maana ikifika mahali useme akakuwa, maana yake huyu mtu amejijenga vyema. Sister nani huyu? Sister Jackie. Mambo? Uko poa? Mtu ukisikia mtu anasema fulani amekuwa, si ni jambo nzuri? Kuna wakati Paul anafika akianza na kanisa la Wakorintho 1, 2, First Corinthians chapter 1, 2, 3 mpaka 5 huko, wakati anazungumza kuhusu kijana aliyekuwa anachukua mke wa baba yake, anazungumza mambo yale. So akienda mbele anakuja anawapongeza kwamba wamekuwa sawa. Haleluya. So wamekuwa sawa pamoja na kijana yule akiwa ndani. So Biblia inatoa commentary kuhusu maisha ya Samueli kwamba ni mtu aliyejijenga vyema. So Bwana kuwa pamoja naye. Bwana kuwa pamoja naye, maana yake hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Anaposema Bwana, anaposema nini? Bwana kuwa pamoja naye, maana yake hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Yaani tunasema Samueli hakuwa, Biblia inaposema kwamba Bwana alikuwa pamoja naye, anamaanisha kwamba Samueli hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Haleluya. Yaani Samueli alijifunza vyema neno la nani? La Bwana. Alikuwa na bidii. Alitoa maisha yake kujifunza kwa habari ya nini? Ya neno la Bwana. Haleluya. Yaani ni mtu aliyejikabidhi vyema katika habari za mafundisho ya Mungu. Haleluya. Hivyo ndio Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya. Bwana alikuwa pamoja naye. Manake alikuwa amejijenga vyema katika neno la Bwana. Neno la Bwana. So inaonyesha kama Samueli alisema ABC, hivyo vitu vilitokea. Haleluya. Yaani kama Samueli angesema jambo, jambo hilo lingetokea. Tuko pamoja? Nikisema kama Samueli alisema ABC ni natoa luka ya picha. Haleluya. Ni kama yani kama Samueli angesema jambo, jambo hilo lingetokea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaelewa nabii, yani yule anazungumza kweli mpaka yanatokea vile tu alivyosema. Haleluya. So kama Samueli alisema ABC, hivyo vitu vilitokea. So tunaweza kusema kwamba Samueli alitenda kazi na unabii wake ulikuwa 100%. Tunaweza kusema kwamba Samueli alitenda kazi na unabii wake ulikuwa 100%, yaani 100%? Asilimia ndio 100%. 100%, yani si 99. Nabii Samueli angetoa unabii, mambo yale yangetimia 100 kwa 100. Haleluya. Angesema yatimie mengine yasitimie, angesema yangetimia 100 kwa 100. Haleluya. Si ile una mtu anasema alafu umesema mambo mengine yametimia, mengine watu wana maswali na mbona hili halijatimia. Ni kama kuna nabii mmoja hapa Kenya, kwa sababu watu wanamjua ni nabii mkuu kabisa, nabii mkuu kabisa, akisema mambo yakakosa kutimia, huwa inakuwaje? Si kuna mambo ameshaisema hayakutimia. Hata kule Nigeria alifukuzwa. Kuna wakati amekashifiwa na kule Israel, nini, no, Nigeria? I think Nigeria, yeah, nafikia Nigeria. Kuna mambo alisema na mambo yale ya kutimia, watu wakaongea vibaya sana, haswa sana wa Kenya, kwamba alisema mambo na ya kutimia. Haleluya. Haleluya. Lakini Samueli angesema hakuna neno lolote lingekosa kutendeka. Haleluya. Maneno yake yote yalikuwa yakitendeka kama vile alivyosema. Tuko pamoja sasa? So unabii wake ulikuwa asilimia. Haleluya. So yani alipokuwa anatenda kazi ya huduma, mambo aliyokuwa akisema yalitokea asilimia. Tuko pamoja? Mambo aliyoyasema yalitokea asilimia. Yalitokea asilimia. So alifikia hatua kwamba alimsikia Mungu kwa usahihi. Samueli alifikia hatua kwamba alimsikia Mungu kwa usahihi. So kuna wakati unaweza usimsikie Mungu kwa usahihi ama hata usimsikie Mungu. Lakini Samueli alifikia mahali ama alifikia hatua kwamba alimsikia Mungu kwa usahihi. So neno lake lolote alikuanguka chini kwa sababu alikuwa anasema kile Mungu amesema. Narudia, neno lake lolote halikuanguka chini kwa sababu alikuwa anasema kile Mungu amesema. Yaani si Mungu anasema hivi na yeye anaongezea ama anasema tofauti. Yeye alisema exactly kile Mungu alikuwa akisema. Haleluya. Biblia imesemaje? Si imesema? Inasema kwamba Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke nini? Chini.
Manake alikuwa anasema exactly kile Mungu amefanya nini? Amesema. Haleluya. Alikuwa anasikia kwa usahihi na kusema kile Mungu amesema. Haleluya. Alikuwa anasikiliza, anasikia. Samueli alikuwa nini? Alikuwa anasikia kwa usahihi. Alikuwa anasikia kwa usahihi na kusema kile Mungu amesema. Haleluya. Si ati unasikia hivi alafu unaasilisha hivi. Samueli alifikia hatua angesikiliza Mungu kwa usahihi na exactly anakisema hicho hicho. Tuko pamoja? Anakisema hicho hicho. So alitenda hivyo na katika Agano la Kale nabii au mafuta ya kinabii ambayo ni kupakwa kwa mafuta ya kinabii. Nasema alitenda hivyo na katika Agano la Kale nabii au mafuta ya kinabii ambayo ni kupakwa mafuta ya kinabii. So unaelewa kwenye Agano la Kale mara mingi walikuwa wanatumia, wanapaka mafuta. Kwenye Agano la Kale ilikuwa unatembea katika mafuta ya kinabii ama unapakwa mafuta. Haleluya. Wewe unakuwa una prophetic anointing, kitu kama hicho. Manabii walikuwa wanakuwa anointed, wanapakwa mafuta. Si kama leo. Si kama leo. Leo Kristo yu ndani yetu. Wakati ule Kristo hakuwa anakaa ndani yao. Haleluya. So kuna uwezekano wa mtu kufikia hatua ya kuona kila kitu. Kuna uwezekano wa mtu kufikia hatua ya kuona kila kitu. Mimi nafurahia kabisa. Kumbe kuna uwezekano wa mtu kufikia hatua ya kuona kila kitu. Hakuna siku unabii wa Samueli ulifail. Hakuna siku unabii wa Samueli ulifail. Kumbe kuna uwezekano wa mtu kufikia hatua ya kuona kila kitu. So unahitaji ufike hatua ya kuona kila kitu. Haleluya. Naelewa Samueli ni wa Agano la Kale. Na wewe siku ya leo, Kristo anakaa ndani yako. Sasa unafaa uwe zaidi ya Samueli. Wewe nauliza, waamini wanafaa wawe zaidi ya nani?
Samueli.
Ya Samueli. Lakini tunaona Samueli alifikia mahali alikuwa shujaa. Haleluya. Alikuwa anaona vyema. Alikuwa anaona vyema. So hakuna siku nabii wa Samueli ulifail. Leo hii kuna manabii wanaweza wakasema mambo yakatimia 40% na kuendelea. Haleluya. Leo hii kuna manabii wanaweza wakasema mambo lakini yakatimia 40% kuendelea. Haleluya. Inaweza kakosa kutimia 100 kwa 100, lakini ikatimia 40, 50, 80, 90, 99%. Haleluya. Ama pia ikatimia 100 kwa 100. Haleluya. Haleluya. Kwani ya mambo yako? So kuna mambo manabii wanasema mengine huyaoni. Na kuna mengine, enda kwa YouTube kuangaliange manabii. Kuna manabii wako kwa YouTube. Kuna nabii wengi sana walisema kwamba, baadhi yao niliwaona wakisema kwamba Raila will be the president of Kenya. The election iliyopita. Si ni kweli? Yalitimia? Hayakutimia. Na akisema, alisema akiwa katika umati mkubwa wa kanisa kubwa. Na alisema akiwa serious, ni kweli? Anasema akiwa serious, si ati anabahatisha. Na anasema kabisa mpaka anasema yani kama itafail basi kama mnaweza kunikatakata mnikatekate. Unaelewa kusema ile ya ujasiri, si asemi kubahatisha bahatisha ama akisema bwana ujue mambo haya inaweza ikafanyika ama isifanyike, anakuwa ako 100% kwamba itakuwa hivi. Lakini na wengine walisema Ruto will be the president, si ni kweli? So kuna wale so yule alisema Raila atakuwa rais na hii kutimia, kuna uwezekano usimnukuu kwamba sasa si nabii. Haleluya. Anaweza kuwa nabii lakini alikosea kwa kuona kwake. Either siwezi eleza zaidi hapana, lakini usimucharge sana, usicharge. Haleluya.
Sababu huenda hakusikia Mungu, maana unajua tunaona Samueli yeye alifika kiwango cha kusikia Mungu.
Ya kumsikia Mungu. Haleluya. Hey. So kuna watu wanasema maneno yanaweza yakatendeka 40% kuendelea mbele. So ni katika ukuaji. Maana katika ukuaji kuna mambo nasema kweli, unaelewa mtu akiwa mtoto.
Haleluya.
Amen.
Niko na swali, andika swali kwenye notebook yako. Swali. Ni namna gani mtu anaweza akafikia akawa na mtembeo kama wa Samueli? Ni namna gani mtu anaweza akafikia akawa na mtembeo kama wa Samueli? Ni namna gani mtu anaweza akafikia akawa na mtembeo kama wa Samueli? Kama wa Samueli. Tazama 1 Samuel chapter 3 verse 17, no, verse 7, sorry. 1 Samuel chapter 3 7. Sasa nataka tuone. Nataka tujifunze tu kuhusu Samueli. Utapenda. Namna gani mtu anaweza akafikia akawa na mtembeo kama wa Samueli?
Samueli wa kwanza 3:7. Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado.
So kuna wakati Samueli alikuwa amjui nani?
Bwana.
Bwana.
Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
So siko clear. Kuna wakati Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado.
Bwana.
Kwa sababu gani?
Neno la Mungu alikuwa
Neno la Mungu lilikuwa halijafanya nini?
halijafunuliwa kwake.
Na verse 19.
Verse 19.
So tumesoma verse 19.
Nasema nalo kwa Bwana.
Alikuwa amefanyaje? So baada alikuwa hamjui Bwana. Hapo alikuwa anamjua. So kuna wakati Samueli alikuwa hamjui nani?
Bwana.
Bwana. Haleluya. So kulikuwako na wakati Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Maana ya kutomjua Mungu hapa, maana ya kutomjua Mungu ama Bwana hapa ni kwamba neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Maana ya kutomjua Mungu ama Bwana hapa ni kwamba neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa sababu gani? Neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. So ni kitu gani kilifanya Samueli alikuwa bado hajamjua Bwana? Neno la Bwana lilikuwa halijafanya nini? Halijafunuliwa kwake. Haleluya. Lilikuwa halijafunuliwa kwake. So ni mambo nimetoa kwa hii Biblia. Kama unataka kujua, niliwaambia ukitaka kujua kuelezea Biblia vizuri, siku zote jifunze. Nasema hivi, ukitaka kujua vizuri wakati wa kuelezea Biblia, wakati mwalimu anaeleza Biblia, wakati wote akisoma Biblia, make sure na wewe umefungua pale. Maana majibu yanatoka wapi? Kuna watu wanajua kusoma Biblia lakini hawajui kutoa majibu wapi? Kwenye Biblia. Oi, kwenye shule kulikuwa na English na Kiswahili. Kuna story yenye maswali inatoka ndani na maswali na majibu ndani, si kweli? Unajua kuna mtu anajua kusoma story, wakati anafika kwa maswali kutafuta majibu kwa story, anafanya nini? Wangapi walikuwa na fail hapo? Mimi ni mmoja ambayo wakati mwingine nilikuwa na fail by the way. Hata wewe mpigeni kijana makofi. Kusoma story, ningesoma story nielewe, lakini ninapofika sasa ni kutoa majibu. Mwingine anasoma swali tayari ameshaona jibu. Hata kwanza ana underline tu kwa jibu ndio hili, jibu ndio hili. Na my friend, mimi najaribu, ilikuwa inanipa hard came. Hallelujah. So ningeanguka si yote. Maana kuna mengine nayo majibu inaonekana tu wazi. So kuna yale maana by the way, ukipewa story usome, alafu kuna maswali, maana story haikuanga refu sana, si ni kweli? Kiasi tu. Hiyo unafaa uanguke tu kusema ukweli. Hiyo hata ufai kwangu, unafaa upate hiyo, wewe ulikuwa unapata yote. Hiyo unafaa tu tick. Yaani unafaa ufurahie story ikikuja unasema ningependa maswali yawe mengi. Maana nitapomoa yo.
Hata hapo ndio ungeanzia kwanza.
Hapo kwanza ndio unafaa uanzie.
Unaanzia hapo.
Kwanza unaangalia ni maswali mangapi? 10. Hapa nina marks 10 yenye haina upinzani wowote. Yaani haya nimesha hesabu 10 marks. Hiyo nimesha hesabu. Hallelujah.
Eh.
Eh?
Lakini wengine ndio sababu hata kwenye hesabu tulikuwa tunaambiwa wakati unaenda kwa hesabu, wacha kuanza na hesabu 1, 2 mpaka pitia hesabu zote kwanza, alafu anza kuangalia hii naijua, hii ni yangu nitapata tick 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 tick. So unaanza na hizo kuchapa kwanza. So kama ni 20, mwalimu akatuambia unajua hapo na maxima ngapi? Hiyo tu ni sure bet. Hiyo ni nitapomoa hii. Maana kuna hesabu zingine by the way zilikuwa rahisi. Sasa wewe unaenda kwa hesabu ngumu, inakusungusha, inakula muda. Kitambo kute kumbe kulikuwa na hesabu rahisi. Maana hesabu rahisi huwezi ukakesi. Ati tu sio hesabu na huwezi kesi. Lazima tu ufanye ndio upate jibu. Maana kulikuwa na majibu mengine yenye yamefahamika sana kwa macho sana sana, lakini hayakuanga ni majibu real. Yaani hayangekosa kuwekwa pale. Hata unaweza ona 1 plus 1 wamekuwekea 2. Lakini jibu si 2. Unahitaji ufanye, ukifanya utakuta hata jibu si 2. Si ni kweli? So ndio ni rahisi, lakini unahitaji ufanye, si kukesi. Sasa wewe unaanza na ngumu.
Rahisi wanasanya karatasi.
Wewe kidogo tu karatasi karatasi. Alafu mtu wale walijua, mtu anaanza kuambia kulikuwa na hesabu fulani. Bwana, hiyo ndio sasa, hiyo ilikuwa ni maji. Alafu namwambia mimi hata sikuifikia.
Hata huwezi sema hukufikia, unajiwekea hapo nilijaza hata mimi.
Wewe wakati matokeo yanakuja unajua tu hiyo nilifeili. Haleluya. Una fail. So tunaona kwamba kuna wakati Samueli alikuwa hamjui Bwana. Kwa sababu gani? Neno la Bwana halijafunuliwa kwake.
Wake.
Haleluya.
Amen.
Aha. Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Hivyo si manabii wote, ni waonaji. Si manabii wote ni waonaji, lakini waonaji wote ni manabii. Kulingana sasa na scenario ya Samueli, tunaweza tukaona kwamba si manabii wote ni waonaji, lakini waonaji wote ni manabii. Maana Samueli alikuwa ni muonaji, lakini kuna wakati Samueli alikuwa hajui njia za Bwana. Haleluya. Narudia, si manabii wote ni waonaji, lakini kuna nimesema si manabii wote ni waonaji, lakini waonaji wote ni manabii. Kuna wakati Samueli alikuwa hawezi kuona. Haleluya. Ni nabii lakini hawezi kuona. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati hangeweza kuona. Kuna wakati hangeweza kuona. Samueli alikuwa ni muonaji, lakini kuna wakati Samueli alikuwa hajui njia za roho ama neno la Bwana. Haleluya. Alikuwa hajui njia ya Bwana. Alikuwa hajui njia ya Bwana. So neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. So kuna wakati Samueli alikuwa hajui Bwana. So hangeweza kuona. Kwa sababu gani? Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake.
Wake.
So kuna nyakati Samueli alikuwa hajamjua Bwana ama hajajua njia za roho. Haleluya. Haleluya. So njia za roho zilikuwa hazijafanya nini? Hazijafunuliwa kwake. Hivyo Samueli hakutokea tu na kuanza kutoa unabii. Narudia, Samueli hakutokea tu hivi na kuanza kutoa nini? Unabii kwa usahihi. Samueli hakutokea tu na kuanza kutoa unabii kwa usahihi. Samueli hakutokea tu na kuanza kutoa unabii kwa usahihi. So huwezi tu ukaokoka hivi na unaanza kutoa unabii kwa usahihi. Hapana. Yaani unaokoka tu umeshaanza kutoa unabii. Unajua siku hizi watu mapastor ama unakuta mtu mchungaji anaombea mtu mwenye hajaokoka anamtoa pepo. So mtu anaanguka chini anapingirika. Alafu wakati anapingirika ataombea huyu, atakemea pepo. Na muone vile tumepitia hizo story.
Nataka muelewe. Mtu amekuja achui kabisa habari za Mungu, hajaokoka. Alafu wakati unamwombea anaanguka, soma, akipika nduru, usinitoe, usinitoe, unanichoma, unanichoma. Alafu akishamaliza kutoa, hii mnisikie, mimi si kama amemaliza, bora nyinyi eleweni tu. Akishamaliza kutoa, alafu anaanza sasa, msimamisheni. Naomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Naomba ujazo wa Roho Mtakatifu. So mtu anaanza sasa anajaa roho, mnanielewa? Ni vitu tumevipitia by the way. Anaanza tena anaanguka chini. Wakati anaanguka chini, alafu sasa anaanza, alafu naanza kusikia yes, jaa roho, jaa roho, jaa roho, jaa roho. Pokea huyo roho, pokea huyo roho ndani yako. Roho achukue kinywa chako aseme na watu. Sasa kidogo kidogo anaanza mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Leta, leta hiyo laini, leta hiyo laini, leta hiyo laini, leta hiyo laini. Analo ulimi, mdomo inakuwa ngumu. Oh, mimi ni Mungu nimeshuka hapa. Leta laini, laini. Unasema roho sema na watu wako. Anaanza, mimi ni Mungu nimeshuka hapa. Watu wa Mungu ninawapenda. Watu wa Mungu ninawapenda. Anaanza kusema vitu vingi vikiandikwa ama wana rekodi. Yaani mtu alikuwa hajui Mungu. Kaombea kutoa pepo, tena ukamwombea kujaa roho.
Anza.
Saa hiyo hiyo akaanza kutabiri.
Hapo kuna mchezo. Hapo kuna mchezo.
Hapo kuna siri imefichika.
Ah.
Alafu ndio atazungumza vitu ambavyo viko vingine na vingine atazungumza vile vitakuja kutokea. So unasikia pastor anasema roho alisema kwenye mkutano. Haleluya. Lakini unashangaa aliyesema number 1 hamjui nani? Mungu. Si ni kama wale mliona CD zile za Sister Linda. Haleluya. Sister Linda aliyekufa, nasema kwa sababu ni kitu kimesambaa. Si alikufa?
Eh.
Alisema alikufa, hakuwa ameokokanga hata.
Eh.
So alihappen tu amekufa, alipokufa akapelekwa kuzimu, akapelekwa mbinguni. Sasa alipokuja akaleta nini? Ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ujumbe wa jehanamu na wa mbinguni. Lakini je, wale mmesikianga ujumbe huo mpaka leo, huo ujumbe ulitoka kwa wapi? Ni kwa Mungu. So ni mtu ambaye alikuwa hajui hata, yani hana ufahamu na neno la Mungu. Hajui chochote kwa habari za Mungu. Lakini anaipuka na jumbe ambazo zimetoka kuzimu na mbinguni na akawa famous dunia mzima. Na kuanzia hapa alifanyikanga pastor hivyo hivyo. Sasa kuna siku amehubiriwa the true gospel, akaokoka, akafundishwa neno la Mungu, afike mahali hamjui Mungu, sasa afike mahali anamjua Mungu. Haikuwa happen. Haleluya. Sasa anaipuka tu, sasa anaipuka na kwanza kuanika wachungaji. Mungu anasema mchungaji fulani si mzuri, ni wa kuzimu, hata mnavyomuona yuko jehanamu tayari. Sasa Roho Mtakatifu kafunua wachungaji. Wachungaji wanafundisha neema, na wakati ule nakumbuka kwanza tulikuwa ukisikia anasema unachunguza mchungaji unakuta ni yule anazungumza habari za neema. Na hata hatukuwa tunajua neema. So tunapekua wachungaji, hao ni wabaya, hao ni wakuzimu, hawa wabaya, wabaya, wabaya. Kwa sababu mtu amesema Mungu amepata revelation, Mungu amesema awaanike wasi. Na si wachungaji walianikwa by the way. Wachungaji walianikwa. Kitu ambacho Mungu hawezi akafanya nini? Akafanya. Haleluya. Hawezi akafanya hivyo. Never. So si jambo nzuri by the way. Si jambo nzuri. Haleluya. Haleluya. Hizo jumbe bado siko, nafikiria bado anasisitiza tu, anaendelea kufundisha hiyo hiyo. Self righteousness. Namna ya kufaa kanisani. Yes. Haleluya. So Samueli hakutokea tu hivi na kuanza kutoa unabii kwa usahihi. Kuna mahali alianzia. Haleluya. Kuna mahali mtu anaanzia. Wewe siokoka ndugu, leo tu umeokoka hivi. Sasa kwa sababu tu tumekuombea ukaanza kutoatoa maneno hapo kuzungumza, tunasema you are prophet, wewe ni nabii. Sasa tunakuita nabii, sasa tutakuwa tunadepend kwako kusema na kanisa, tutapotea. Haleluya.
Wewe mwenyewe hujui wokovu ni nini. Wewe mwenyewe hujui habari za mauti ya Kristo, haujui kwa habari za ufufuo wa Kristo. Lakini unaibuka sasa wewe ni nabii wa kanisa. Haleluya. Na ndio mambo yanafanyika leo. Mtu anakuja kanisani leo ni mgeni, anasema Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mimi sijaokoka lakini naomba leo niokoke. Sasa kwa sababu ya sauti unaanza kusikia wewe ni mtu wa Mungu. Wewe tu kuna utumishi ndani yako. Kwa sababu umesikia nini? Sauti. Watu wote ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Ukishafanyika mwamini, wewe umefanyika mtumishi wa Mungu. Haleluya. Paulo amefundisha kuhusu habari za huduma. Sisi wote tuna hudumu kutokeana na huduma ya Yesu Kristo. Haleluya. Anasema nendeni. Sasa tunakufundisha wewe, alafu tunakuambia na wewe nenda. Haleluya. Lazima uwe umehitimu. Haleluya. Si unatokea from nowhere, umekuja kidogo kidogo, watu wanapewa Biblia, watu wanafungua makanisa, mpaka unashindwa chenye wanahubiri humo ndani, yani mpaka unashangaa tu unasema kai. Lakini anasema ni askofu. Yaani mtu anaota tu ni askofu, reverend, daktari, daktari nabii.
Daktari.
Siku hizi yani ona Yesu akafanya mitume, manabii, wainjilisti na kadhalika, wachungaji. Alafu wewe siku hizi, maana kuna wacha tuseme ya apostle, si ni kweli? Wacha tuseme ni apostle ama mtume. Sasa unasikia hivi, yaani kwa sababu umeendelea sana, una watu wengi, unasema hivi, mimi ni daktari. Si mnisaidie majina mengine. Kuna majina watu wanaongeza ongeza ndio akuja, yani hawezi sema mimi ni mtume, ataanza sio mimi ni daktari, nabii, mtume. Yani unaongeza. Si hivi yeye unatoa, yani unataka kuweka title nyingi. Eh? Mimi ni chemetari. Kuna mwingine kuna vile nang'anga huwa anajiita. Anajiitanga nani one? Eh? Commander sijui what. Nyinyi kwani hamsikilizangi Apostle Ng'ang'a na nyinyi?
Ujazanga komanda.
Aina commander one sijui what kitu one. One inakuanga.
Sio
Mwende mtafuteni msaji uone vile huwa anaongea. Commander, unasikia I'm chief.
Komanda.
Ngoja. Mimi ni doctor. Chief commander. Majina ni mengi. Kwani hamnisaidii kutafuta hayo majina?
Chief Commander General Mtume.
Yeah! Generali. Yaani unaongeza vyeo. Ndio ukuje useme nabii mtume ama mtume nabii wa Mungu. Ya nini? Eh?
Wengine wanatumia hizo titles kushawishi watu. Unajua.
Sicho ndio nataka sasa. Anatumia titles kushawishi watu. Leo hii mtu anaenda anafungua tu kanisa.
Bishop.
Baada mwaka mmoja anaitwa nani? Bishop. Hallelujah.
Ukiangalia bishop unashangaa kweli wewe ni bishop kabisa.
Yeah. Ukiangalia mtu anayejiita mtume, hebu sikia niwape story kidogo. Nani alikufa kwenye Biblia? Aliyekuwa anashona vitambaa. Dorcas alipokuwa anashona vitambaa alipokufa, wale wamama wakajua kwamba kuna mtume yuko wapi? Ako within. Anaitwa nani? Petro. Haleluya.
Amen.
Walimsaka, walimleta, ako area, ako Kawangware. Dorcas amekufa na mtume yuko, lazima atafufuka. Haleluya. Lakini mitume wa leo ni sadaka.
Sadaka toa.
Eh?
Hata kuombea mgonjwa hapo.
Hawezi to speaking in tongues, never. Kwanza anapinga kunena kwa lugha. Kuwekea mgonjwa mikono kwanza hata noma. Hawezi omba. Sasa atafufua Dorcas. Yaani unachita tu.
Kuna pasta muombaji, wanaitwanga waombaji hao wanaona. Ukienda hata kwake ameandika list. Kama kuna maombi ya shilingi 100, kuna maombi ya shilingi 350.
Real.
Kama unataka aombee mtu wako wa familia kwa simu ni 350.
Anasema mambo yako real.
Ukitaka aende nyumbani kwenu sasa ushago, umlipie transport. Pia kuna maombi ya 1,000 huko ushago, tena umrudishe na ugharamike kila kitu.
Haki.
Na huyu mtu ni mtu wa Mungu. Meaning hii kazi ya Mungu imekuwa biashara.
Hallelujah. So kuna mahali
Hakuna mwenye amewahi okoka. Nasema hakuna mwenye amewahi zaliwa akiwa ameokoka. Sasa unajua hakuna kitu kibaya kuamuka tu unasema umeokoka.
True. Yeah. Wewe unasaliwa tu, yaani unatoka tu kwa vichakani vichakani huko. Kwa sababu tu unaendanga kanisani unasemaje?
Umeokoka.
Umeokoka. Kwa sababu unaenda kanisani wanahubiri Injili, unasema umeokoka. Kuna mahali Samueli alianzia. Haleluya. Samueli hakusaliwa na akaanza kutoa unabii. Samueli kuna mahali alianza. Haleluya. Kuna mahali alianzia. Kuna mahali unaanzia ndio ufike. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Chief Apostle. Wengine sasa kwa sababu unajua, by the way, mimi nilikuwa nafikiria kutoa pepo ni ngumu. Kutoa pepo kumbe tu ukisema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utasikia anafanya. Hata ukisema tu naasha moto kwa miguu, utaona anafanya fanya hivi. Kumbe nikakuta hiyo kumbe si kazi. Hiyo si kazi my friend. Kazi ni kuleta ufunuo neno la Mungu kwa ukweli. Haleluya. Hapo ndio kuna jasho. Lakini unajua mtu bora tu anakemea mapepo yanatoka kwa watu, anajipatia title. Paul anamwambia Timotheo kwamba kama mtu yumo humu ndani anatamani kazi ya nani? Ya askofu.
Ya askofu.
Askofu si ndio bishop? Sasa which means Timotheo alikuwa ni mchungaji. Haleluya. Alikuwa ni mchungaji wa kanisa. Sasa naambiwa kama kuna mtu anatamani kuwa bishop kanisani, akapewa ushauri fulani, mambo ya kuangalia. Haleluya. Mambo ya kuzingatia. So manake bishop ni sawa na kuwa mchungaji. Haleluya. So bishop si zaidi ya mchungaji. Wote wanafanya kazi moja. Haleluya. Maana mtu anakuwa mchungaji, anafika mahali sasa anajiita bishop. Sasa bishop is not a big title by the way. Si title kubwa. Kwanza umesikia mtu akitamani kazi ya nani?
Ya askofu.
Ya askofu.
Atamani kazi njema.
Anatamani kazi njema. So si kazi kubwa kuliko ni kufanya kazi sawa kama vile mchungaji anavyofanya. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiitwa bishop, hata kama umevaa kola vipi, it's not a big deal.
Sio big deal.
Big deal yenye utafanya nianze kutetemeka humu ndani ni wakati unaeleza neno la Mungu kwa usahihi, nasema wow, hapo sawa. Haleluya. Lakini title tu ya jina lisikutishe. Haleluya. So anasema neno lake lolote halikuanguka chini. Maana yake wacha turudi nyuma kidogo. Anasema tumesema kuna mahali Samueli alifanya nini? Alianzia na akasema neno lolote, neno lake lolote halikuanguka chini. Maana yake nini? Mkusanyiko wote wa mambo aliyokuwa akisema yote yalitimia. Haleluya. Mkusanyiko wote wa mambo ambayo Samueli alikuwa akisema yalikuwa yanatimia. Sasa nataka tufike mahali pazuri. First Samuel chapter 3 from verse 3 mpaka 7. Hapo ndio kuna utamu sasa. Hapo ndio kuna utamu. Nataka utusome pole pole sasa. Pole pole. First Samuel chapter 3 verse 3 mpaka 7.
Samueli wa kwanza 3 kuanzia 3. Na taa ya Mungu
Nataka tuwe makini. Kila mtu fungua Biblia yako pale usome. Na taa ya Mungu
ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Samueli alikuwa amelala wapi?
Katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli.
So kuna wakati Bwana alimuita nani?
Samueli.
Naye so wakati Bwana alimuita Samueli, Samueli alisemaje?
Naye akasema, mimi hapa, mimi hapa.
Aliitika mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka.
Sasa Bwana amemuita akasema mimi hapa, lakini alienda wapi?
Kwa Eli.
Hakuenda kwa Bwana, alienda wapi? Kwa Eli.
Kwa Eli.
Na alienda kwa haraka mno.
Akasema mimi hapa.
So wakati Bwana alimuita Samueli akasema mimi hapa, kilichokuwa katika nia yake ama mawazo yake ni nini?
Eli.
Eli. Haleluya.
Amen.
So kumbe wacha tusifike huko kwanza. Ona, hebu niangalieni. Samueli ameitwa na Bwana. Aliitika ama kuitika? Mimi?
Hapa.
Lakini nini kilikuwa ndani yake?
Eli. Sauti ya
So sauti aliyoisikia, yeye alijua ni ya Bwana. Alijua ni ya nani?
Eli.
So licha kuwa ameitika, hakuitika kwa Bwana. Aliitika akaenda wapi?
Kwa Eli.
So Mungu anaweza kumbe Mungu anaweza akakuita, wewe ukaenda wapi?
Mwalimu
Hii inashangaza. Samueli. Hey, sijenge kidogo bana. Hey. Hello. Watu wengine wameitwa tu vizuri waende wafundishe habari za neema. Yaani wanasikia kabisa wanaitwa kwa neema. Lakini ndio wamekimbia kwenye dini. Wanasema, "Oh, nimekuja, nimekuja, nimekuja." Alafu alimwendea Eli, akasema mimi hapa.
Alimwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa. Kwa maana uliniita.
Anasemaje?
Uliniita.
Kwa maana ulifanya nini?
Uliniita. Akasema sikukuita.
Eli alikataa, si mimi nimekuita.
Kalale tena.
Nenda kalale tena. Nataka unukuu haya maneno. Nenda kalale
tena. Naye akaenda akalala tena.
Tuko tumefika wapi?
Verse 5.
Verse 5.
Hiyo ndio tunamalizia. Naye akaenda akalala tena.
Yeah.
Verse 6. Bwana akaita mara ya pili Samueli.
So mara ya kwanza Bwana amemuita nani? Chaki. Mara ya kwanza nani aliitwa? Bwana alimuita nani? Akaenda wapi?
Kwa Eli.
Kwa Eli. Eli ndiye alikuwa mchungaji aliyekuwa anamlea. So Bwana amemuita, yeye ameenda wapi?
Kwa Eli.
So wakati mwingine chameni na wasi wa mama, Bwana ukisikia sauti ya Bwana alafu naitika kwa mume wako wa nyumbani, itakuwa vizuri. Mungu muwe sensitive wakati mwingine. Bwana anakuita, wewe unaitikia kwa mume wako, eh? Unasemaje? Wewe. Bwana akaita mara ya pili. Ni kwa nini Bwana aliita mara ya pili?
Kwa sababu Samueli
Sio iko wazi. Kile kimesababisha anaita tena ni kwa sababu hata hajasikia ya kwa.
Kwanza.
So Bwana hajanyamaza, bado anaita.
akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Ai, kwanza alikuwa anahitaji Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli. Akasema mimi hapa, kwa maana uliniita.
Oh, huruma.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Ai! Nenda kalale tena.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Number 8.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu.
Mara ya ngapi sasa?
Ya tatu.
Naye ai, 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 ai.
Akaondoka akamwendea Eli.
So Bwana hata angeita mara ngapi? Narudia. Sasa nataka unanipata dada? So mara ya kwanza si Mungu alikuwa na haja ya kusema na Samueli. Alipomuita mara ya kwanza akaenda kwa Eli. Kama Mungu hatumii watu, Mungu alikuwa astopishe kwanza, amfundishe nani?
Samueli.
Wapi? Kwenye ndoto, sijui venye angemfundisha katika roho, si ni kweli? Lakini huwezi fundishwa na Mungu katika roho, anatumia watu. Ndio sababu yeye anaendelea kumuita, yeye anakimbilia Eli. Sasa chukulia Eli angekuwa hajui na yeye Bwana, Samueli angekuwa na shida sana. So watu huwa wanamdharau Eli, lakini tunasema ashukuriwe Bwana. Kulikuweko na mtumishi anaitwa nani?
Eli.
Eli. Akamuita mara ya tatu, naye akaondoka tena akamwendea nani? Eli.
Eli, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasemaje?
Ndipo Eli akatambua ya kuwa
So mara ya tatu Eli alitambuaje?
Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Muita yule. Haleluya. Number 9.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, kalale, itakuwa akikuita utasema,
Enda Itakuwa akikuita sasa utasema
nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Haleluya. So Bwana alimuita Samueli mara ngapi?
Tatu.
Samueli akiwa afanye nini?
Aelewe ya Bwana
Afahamu sauti ya nani? Bwana. Akimwendea nani? Eli. So mara ya tatu ndio Eli aligundua kumbe ni Bwana anayefanya nini?
naye
Anayemuita. Akamwambia nenda kalale tena. Ukisikia hiyo sauti akikuita tena usemeje?
nena Bwana.
Na alisemaje? Nisomee, alisema?
Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Alisema Yeah. So sikia, wacha tuanze.
Basi
Matokeo ya mstari wa 3 mpaka 6 ndio tunaona mstari wa 7. Kama unaandika andika hivyo. Matokeo ya mstari wa 3 mpaka 6 ndio tunaona mstari wa 7. Matokeo ya nini? Ya mstari wa 3 mpaka 6 tunayaona mstari wa nini? Wa 7. So umeandikwa Samueli alipitia haya kani ya 3 mpaka 6, alipitia haya masumbufu kwa sababu alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa nini Samueli amepitia masumbufu haya ya mstari wa 3 mpaka 6? Anasikia sauti inamuita Samueli, Samueli, anakimbia kwa Eli. Eli anamwambia si mimi. Tena anarudi analala. Oh, anasikia sauti, oh si mimi. Unajua kama ni wakati huu wetu, mtu ataanza kuambia kuna wachawi wanakuita. Hao ni wachawi wanakuita. So hiyo sauti ukiisikia tena ikemee kwa jina la Yesu. Wangapi wameshaiambiwa hivyo? Wangapi wameshaiambiwa? Yeah. Kumbe dada maybe Mungu alikuwa anamuita. Kwanza dini. Nawaambia dini. Nawaambia dini. Nawaambia dini. Dini. Dini inakandamiza.
Lakini pastor, sometimes unajua unaweza kuwa umekaa hivi, alafu ukasikia mtu amekuita. Hata utoke uangalie nani ameniita huyu? Nani ameniita huyu? Sasa anakuwa nani anakuita? Yeah. Kwa maana saa zingine unasikia kabisa umeitwa. Kabisa unasikia umeitwa tu. So unaanza nani ameniita? Hapo unauliza nani ameniita?
Anasema
Unasikia mimi sijakuita. Kila mtu anakuambia hajakuita. Sasa unabaki ni nani basi amekuita?
Hiyo siwezi jibu.
Nasema ni mashetani.
Siwezi jibu hiyo, lakini kile tutafanya tunapoendelea kujifunza tutajua, maana tunaainisha sauti ya Mungu na sauti yenye si ya nani?
Tutajua.
Ya Mungu. Haleluya. Utaelewa Mungu anahitaji. Jibu lake liko, lakini sitaki kulijibu direct. Haleluya. Nitalijibu kutokea kwenye maandiko. Haleluya. Vile tunavyoendelea. So matokeo ya nini? Ya mstari wa 3 mpaka 6 tumeuona mstari wa 7. Ni kwa nini Samueli alipitia masumbufu hayo yote? Alikuwa hamjui nani? Alikuwa hamjui Bwana bado. Haya, niangalieni. Kumbe kama humjui Bwana unaweza ukapitia masumbufu. Kweli si kweli?
Kweli kabisa. Tumepitia.
Tumepitia ama hatujapitia? Tumesungushwa na wanadamu. By the way, kuna watu mpaka sasa wako Malindi, my friend. Kuna shida. Nimefuatilia, nimesikia karibu naambiwa ni watu kama 100 hivi bado wako jangwani. Watu bado wako jangwani. Wale mlisikia Citizen ikitangazwa. Uliona Citizen juzi mhubiri fulani fulani. Wale mmesikia stories hizo. Kuna watu bado kama 100. Na unajua watu waliuza kila kitu, wakatoka manyumbani mwao, wakaenda msituni.
Kungojea kurudi kwa Yesu. Na wanaishi kwenye nyumba za matope zenye wamejijengea.
Na wako na mapanga.
Sasa inasemekana kwamba kuna ufunuo ulitokea kwamba miezi 2 mbele Yesu atakuwa anarudi. So wakapanga kwamba waweze kujiandaa kufanya nini? Kupokelewa. So mambo yalikuwa mawili, kwamba before miezi 2 ifike Yesu arudi, lazima tuwe prepared. So kila tutafanya, tutaingia katika mfungo wa kafu, ili yule atalala alale. Kitambo inafika miezi 2, wale watakuwa wamepaki watanyakuliwa. So inasemekana hao waliona tu watoto wale wawili, mnasikia watoto wawili kutambulika kwamba walitambulika kwa sababu ndugu mmoja ni kama ndugu yako ako kule, alafu umesikia watoto wamekufa, alafu umefuatilia ukakuta wa shida imepatikana, ndio akaenda akasema kwa serikali. Lakini tuliongea na mchungaji fulani jana mwenye ameongea direct kule, akasema kwamba aliyemuongelesha alimuongelesha na confidence, akamwambia hata mke wake alikuwa mjamzito, lakini katika hiyo hali ya kufunga akaishiwa na pumzi, akalala salama.
Akalala kwa nyumba yake.
So akamwambia ni wengi tayari wametangulia. So hata si wale hao watu nyinyi mnasikia wawili, ni wengi tayari wametangulia. So unakaa kwenye mfungo, yani wewe unaelewa siku 3 peke yake hii miguu ukifunga kafu siku 3 hata kutembea miguu ni shida. Wale mmefunga, si kweli? Hii miguu inaanga nguvu. Huwezi kimbia, hata mtoto mdogo akija anaweza kukusukuma ukaanguka. Hata mhubiri, nikisema mhubiri mnielewe, nasema yupi? Yeye ilikuwa ni siku ya 8 akiwa kwenye mfungo. So wewe ilikuwa watu wamefunga, so nyinyi mna asubuhi ikifika mnaenda kuangalia, mkiona huyu alienda mnamsika, mkiona huyu ameenda mnamsika. So wako in prepared. So walisema waanze na watoto, so watoto waishe kwanza. Watoto wakishalala kwanza, so watoto wakuli wamefunga. Wakishaisha wote, sasa waingie kwa watu wakubwa sasa, si kwa mama mpaka kwa wazee. Sijui wewe unaelewa, yani unafunga mpaka unaisha, yani umekosa chakula mpaka unasimia. Alafu jamaa wanasema ukishasimia wanakuja kukusindikisha kwa furaha, umewatangulia. Kuna shida jameni nyinyi. Kama umepata mali kunafundishwa ukweli, unahitaji kukamata na mikono yote. Kuna watu wametanganywa. Nani ataenda kuokoa hao watu huko? Nani? Wanangojea miezi mingapi? Ni ufunuo ulitolewa.
Kuanzia wapi?
Ha?
Kuanzia wapi miezi 2?
Wakati watu wa nini walienda kule waliambiwa, sasa unajua waliambiwa, si hao ndio walituambia kwamba miezi 2. Sasa tujui miezi 2 ufunuo ulikuja lini na inaenda mpaka when. Alafu pastor mwenye aliniambia aliongea na mmoja wao huko, anasema huyo njamaa vile alijaribu kumshawishi, njamaa ameshajitoa mwanga. Mhubiri wa huko, ule mhubiri, nikisema mhubiri amejitoa mwanga. Unaelewa kujitoa mwanga? Yaani umejitoa. So huyo jamaa aliongea akasema, yani unajaribu kumshawishi, anakuambia tuliacha vyote, tuliacha kila kitu kwa ajili ya Kristo. Wanakunukulia maandiko yenye nasema mtu akitaka kunifuata na upepe, auchukue msalaba wake au upepe anifuate. So sisi tumebeba kila mtu msalaba wake. So huyo jamaa amekata shauri, amejitoa, arudi nyuma, waonanie mbele. Yaani kuna vile unamshawishi, yeye ameshakata kauli, amejitoa.
Sema bwana, tuliacha vitu. Vitu hivi ni vya kidunia. Yesu anasema anayetaka kunifuata na upepe msalaba wake. Kwani hujasoma wewe? Sasa unashindwa utamsaidiaje? Ni maombi tu hao jamaa, sijui waombewe, sijui wafanyiwe nini, sijui wanaweza enda kuokolewa aje. Mimi nashangaa.
Wapikwe, si ati wapikwe warudi kwa kitu.
Huyu ndugu anasema watandikwe tu viboko, watolewe ujinga.
Askari waende wachomoe huko.
Eh?
Mimi nafikiria
Na mlisikia wale walienda huko inasemekana ni wakali na mapanga.
Mimi niliona
Ya, ni wakali.
Lakini mimi chenye naona hapo, serikali iko na mkono mrefu.
Waende
Hao maskari wanamwaga, si waende huko wa surround wakamate. Yesu
Kamata hapana, wasiwakamate, kuchapwa tu.
Ujue shida, ujue shida, wewe unajua shida, kuna maskari pia wakifika kwa habari za Mungu huwa wakimbiangi, wanaendanga kidogo kidogo wakirudi nyuma hivi.
Kukamata.
Hawezi kimbia. Sasa unajua wewe kama utaenda, mtu anakuambia jaribu, moto itashuka juu yako. Wewe hata kama ulikuwa unaanza kurudi nyuma. Maana watu wanajua, si Biblia inakuwa, unajua kuna vile Biblia huwa ina state inaonekana Mungu alichoma watu. Mtu akikwambia wewe ulisikia pale Elia aliitisha moto ukachoma watu, songa songa, kuja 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 sai, kuja sai. Wewe nani atasongea? Na wewe mhubiri, si mnajua wakati alikuweko alikuwa akisema maneno hata akifuta wengine kasi, mlikuwa mnaona? Sasa alikuwa ni tishio pia. Wewe unafikiria sasa nani atakuwa kimbelembele asonge mbele?
Hata mi kuna caretaker wetu alisema venye huyo mhubiri wenyu anahubiringi, kuna mtu alikufa kwa serikali. Kuna venye aliongea, kuna venye alikuwa anaongelesha. Akasema sasa venye anaua hivi mpaka watu wako kwa serikali, hiyo ndio kuhubiri.
Alafu sasa
Ile mtindika si
nani atamsongelea? Alafu mmejua wakati mmesikia watu wako huko jangwani, wakati mlikuwa mnaenda maybe mnataka kwenda mbio, mkakuta ni yeye. Ai. Sasa kama ni huyu, bana jamaa alitetemesha.
Unless kama ni mtu kama mimi niko kwa serikali nawaendea. Kwa hiyo nafasi nawaendea.
Yeah. Huyu anaweza kwa sababu huyu anaogopa Mungu hawezi fanya lolote juu yake. Lakini serikali mtu amjui Mungu bwana. Na unaelewa nyinyi mnajua vile amekuanga wewe unasikia serikali inaleta huduma namba, alafu mhubiri anasimama bila kuogopa na anasema msichukue huduma namba. Wewe unafikia ni mtu hivi hivi?
Msihesabiwe.
Yaani hebu sikia, serikali sheria kubwa inasema watu wahesabiwe, ni sheria katiba. Wewe unasimama unasema hakuna kuhesabiwa kwa Wakristo. Kwanza hata hebu ngoja, si mwanasiasa. Unajua kama ni mwanasiasa angekokotwa. Angekuwa mwanasiasa angepinga huduma namba angekokotwa. Lakini mhubiri na alipenya, watu wengi hawakuchukua. Sikianga tu wewe.
Na hata si alisema hata yeye sahi si kasisi. Alikuwa anahojiwa na NTV. Kasema yeye si pastor, alifunga huduma na kila kitu akaachana nayo.
Na akasema hata anashangaa watu wanafanya nini makanisani.
Eh.
Anashangaa sana.
NTV ya.
Injili iliisha kitambo mpaka anashangaa yani ni nini
Niliona
2019.
watu wanakusanyika.
Huko kwa hiyo kanisa yake.
Wewe jamaa ameamua amejitoa mwanga.
Iliisha na Yesu wao hajakuja.
Unajua wewe unaweza enda ukasimama na ujasiri ukaambia wacha ni, lakini shida tu ukikaribia hivi hivi utachinjwa. Tuliambiwa na pangas. Watakuchinja by the way. Hana watu wamekata tamaa.
Alafu anazika mtu bila sanduku.
Si ndio nasema?
Juu niliona tu hapo.
Sasa sanduku wakienda kutengeneza sanduku si watapatwa wewe.
Watapatwa.
Ai.
Si ndio nasema kama niko kwa serikali sasa naenda na bunduki na vifaa na wengine.
Na wengine.
Sasa unajua hakuna venye wanaweza nifanya nikiwa. Nawaambia wewe ndio unataka kuachwa hapa. Kaa hapo. Hao wengine tunaenda na wao. Tunaenda tunawakalisha mahali.
Lakini unajua, lakini wamevaa jamaa wamepewa sumu by the way, kwa convince. Kwa convince. Wewe unajua wamekaa siku ngapi?
Lakini afadhali hata uokoa hata wale wa mama ama watoto wale ambao hawajaamua sana. Waende wakule.
Wewe ukoe tu wewe wahubirie, si unajua nayo hufai kuwala, kama ni wewe hufai kuwalazimisha. Wanafaa wahubirie kweli, alafu wafanye nini? Waamue kutoka kwenye mioyo yao.
Lakini wakiwa hapo si rahisi wahubirie.
Lakini unawahubiria kweli kama umeshawatoa. Maanake
Unawatoa pale hivi.
Oh, wateke nyara.
kifo, unajua kifo ni kitu ya kuogopa. Hata mimi ningekuwa huko, Walai mimi nikisikia tunakuja kuokolewa mimi naenda. So kuna wale wenye wako pale wanahitaji tu msaada wa chakula.
Haki. Haki. Wow. Aha.
Ingekuwa huko saa hii, Mungu ni mwema. Haungetoroka, tulikuwa tumeamua. Na ile kama kabla ukweli ukuje, tulikuwa tumejitoa mwanga. Tunakuta tunaambiwa.
Na kunawezekana hata wamefika mahali maybe wako huko ndani vile mama amesema, ukijaribu ku step down huenda watakumaliza. Maana wanajua ukichomoka huko wewe ndio utawasaliti. Sasa wako na wewe pamba kwa pamba, utafunga cha lazima, chakula hakuna.
Yenyewe wanakaa mahali hakuna kupanda.
Wewe umeangalia hata uliona wao wanahabari wakienda walikuwa wanapita hivi wakiinama kwa vijiti vijiti, wako katikati huko ndani ya msitu.
Mtakula mchana.
Mchanga na una maji.
Si kitu ya kufurahia, by the way, very painful.
Ni uchungu. By the way, ni uchungu. Ni uchungu sana. Sawa, so nataka tumalize. Acha nitafute mahali pa kumalizia. Tumeona kwamba Samueli alipitia masumbufu kwa sababu alikuwa hamjui nani. So hata hao wengine si unajua wanapitia haya yote kwa sababu ya kutomjua Bwana. Ona, Bwana hajawaita waende jangwani. Lakini tunaweza tukasema hao walisikia sauti wakakimbia wapi? Ni kama Samueli kasikia sauti ya Mungu kakimbilia wapi? Unajua, chukulia kwamba Eli angekuwa mtumishi mbaya, angemuua. Si ndio? Maana Eli angekundua sasa inamaanisha Mungu anataka. Wahubiri wa leo mnaelewa uhubiri wa leo. Mhubiri anaangalia huyu ni mdogo wangu. Anaanza kuwa famous, watu wanamsikia kuniliko, anakukanyakia. Unajua anaweza kukanyakia kile kilikuwa ndani yako kisionekane tena. Akukanyakia kabisa. Akupee vitisho. Akwambia usipokuwa chini yangu hakuna mahali utaenda. Na unajua kama unajua saa hii maji utaniambia mimi nitaenda kwa sababu tu umejua kweli. Tumepitia hivi vitu, unatishwa. Kuna watu wako makanisani si kwa sababu wanataka kukaa. Wametishiwa na wahubiri. Waambiwa jaribu, tuone utaenda utafanikiwa wapi. Jaribu. Wanahubiri, wanakutisha. Sasa unajua kwa sababu hauna kweli na kwanza unaelewa wale wahubiri wanasema kwamba ukimnyoshea masiwa Bwana kitole, Bwana anakupiga kweli. Sijui na vitu kama.